Amen. Basi na mimi niendelee mbele. Kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mtumishi ameshaomba. Kichwa cha somo kinasema watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Mwambie jirani yako watoto wa Mungu. Tunapozungumzia watoto wa Mungu, tunazungumzia wale wote kwa njia ya imani katika Kristo wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunapozungumzia watoto wa Mungu, tunamzungumzia wale wote ambao kwa njia ya imani katika Kristo wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na tunapozungumzia watoto wa Mungu, tunazungumzia wale wote kwa njia ya Yesu Kristo wamefanywa kuwa mfano na sura ya Mungu. Tunapozungumzia watoto wa Mungu ni wale wote kwa njia ya Yesu Kristo wamefanyika au wamefanywa kuwa mfano na sura ya Mungu. Kile kitabu cha Mwanzo, ukienda pale sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27, maandiko yanazungumza hivi. Mwanzo sura ya kwanza 26, 27, maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa lugha nyingine, kwa sura yake. Kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari kama sikosei wa 24, ukienda pale maandiko yanasema Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, mfano na sura ya Mungu ni ipi? Maanake ni swali ambalo tunaweza tukajiuliza, sura ya Mungu na mfano wa Mungu ni upi? Kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu ni roho, na of course Mungu ni roho, anaishi mbinguni, na maandiko yanasema na wale wamwabudu watamwabudu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Sasa sura ya Mungu ni ipi na mfano wa Mungu ni upi? Maana hilo ni swali ambalo naweza tukajiuliza kwamba sura ya Mungu ni ipi, ambayo ni lazima tujue, na ndio maana maandiko yapo. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 24, Waefeso sura ya 4 mstari wa 24, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, Waefeso 4:24, maandiko yanasema hivi: mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Anasema hivi, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Nataka uone hilo neno namna, hilo neno namna, hilo neno namna maana yake ni mfano. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa mfano wa Mungu, haki, utakatifu wa kweli. Sura ya Mungu ni haki, sura ya Mungu ni utakatifu, sura ya Mungu ni kweli. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi. Wakolosai 3:10, maandiko yanasema mkivaa utu mpya unayofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Ukavae utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliumba. Utu upya, utu upya upate ufahamu sawasawa. Ufahamu pale. Kwa hiyo unaongeza pale kwenye haki, utakatifu, kweli, unaongeza hapo ufahamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo Mungu alimuumba Adamu katika haki, utakatifu, kweli na ufahamu, katika vitu vinne.
Hiyo ndio sura ya Mungu. Sura ya Mungu sio kama mimi nilivyo au wewe ulivyo, kwa sababu yeye ni roho. Kwa maana hiyo Mungu alimuumba Adam au mwanadamu katika haki, utakatifu, kweli na ufahamu. Tunapozungumzia haki, tunazungumzia ukamilifu. Tunapozungumzia utakatifu, tunazungumzia uaminifu. Tunapozungumzia kweli, maana yake ni kweli. Mungu ni mkweli. Tunapozungumzia ufahamu, tunazungumzia Mungu alimuumba mwanadamu katika ufahamu. Neno ufahamu correct, maana yake katika ufahamu sahihi. Mwanadamu aliumbwa katika ufahamu sahihi, na ndio maana aliambiwa 1, 2, 3 unatakiwa ufanye, lakini 1, 2, 3 hautakiwi ufanye. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio sura ya Mungu. Sasa basi, baada ya anguko mwanadamu akapoteza sura ya Mungu. Kile kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya anguko ile sura ya Mungu ikaondoka, mwanadamu akabaki kuwa mkorofi, mwanadamu akachukua sura ya Ibilisi. Kuanzia pale mwanadamu akawa muuaji. Kuanzia pale mwanadamu akawa mbinafsi, kwa sababu sura ya Mungu ilikuwa tayari imeshaondoka. Ndiposa tunaposoma Mwanzo sura ya 4 tunaona kifo cha kwanza, kwa sababu sura ya Mungu ilikuwa tayari imeshaondoka. Kifo cha kwanza, Abel anauliwa na Kaini, kwa sababu sura ambayo mwanadamu aliichukua pale ilikuwa ni sura ya Ibilisi. Kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 pale ukishuka mpaka mstari wa 7, maandiko yanatuambia Ibilisi ni kama simba, ni kama simba unguruma, anatafuta mtu ammeze. Kwa maana hiyo sura ya Ibilisi ni kuangamiza, sura ya Ibilisi ni uharibifu. Na ndipo pale mwanadamu alipobeba ile sura, uharibifu ukatawala juu ya nchi. Sasa basi, ni kwa namna gani sura ya Mungu inarudi kwa mwanadamu? Maanake hicho ndio kitu cha msingi. Baada ya anguko, je, mwanadamu anaendelea vile vile? Au Mungu anaendelea kumwacha mwanadamu vile vile? Au kuna mpango mwingine ambao Mungu aliuleta ili mwanadamu aichukue ile sura yake Mungu, atembee na Mungu tena? Ndio maana kichwa cha somo kinasema watoto wa Mungu. Na nimekuambia watoto wa Mungu ni wale ambao wana sura ya Mungu. Sasa ni kwa namna gani hawa watoto wa Mungu wanafanyika kuwa watoto wa Mungu? Ni kwa namna gani watoto wa Mungu wanafanyika kuwa watoto wa Mungu? Au ni kwa namna gani sura ya Mungu inarejea kwa mwanadamu? Mstari wa 12, sababu ya kwanza inasema hivi: ilikuwa mtoto wa Mungu ni lazima tuamini jina lake. Ni lazima tuamini jina lake. Mstari wa 12 maandiko yanasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. Nataka uone huo mstari. Ndio wale waliaminio jina lake, waliaminio jina lake. Hapo hapo tu kwenye Yohana 2 mstari wa 22 maandiko yanasema hivi, 23: hata alipokuwepo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake zilizofanyika. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Ninashukuru kwa kurekebisha hiyo, imekaa clear. Sura ya 12 maandiko yanasema hivi, sura ya 4 mstari wa 12, Matendo ya Mitume 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasayo sisi kuokolewa kwalo. Jina jingine, jina. Kwa nini jina?
Maana lazima tujifunze ile neno jina. Kwa nini jina? Kwa nini maandiko? Kwa nini mwandishi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu alisema jina lake? Ndio wale waliaminio jina lake. Jina, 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 jina jina linamwakilisha mtu. Jina linamwakilisha mtu. Maana jina ukitafuta kwenye tuki utakuta jina linamwakilisha mtu. Sasa ni jina lipi tunalizungumzia hapa? Kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Usichoke tu, mimi ni mwalimu nikiwa nafundisha ndani, lakini ukinikuta kule nje ni mhubiri, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Lakini tukiwa hapa siwezi hubiri kama kule, maana hatutaweza kutosha hapa. Sauti yangu ni kubwa. Amen. Wale wanajua wanafahamu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema hivi. 21, maandiko yanasema, naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu. Nataka uone hilo neno, jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nataka uone hicho kiandiko, hilo andiko limeandikwa hapo, maana yake sababu. So anatoa sababu ya lile jina Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa. Kwa hiyo maana ya jina Yesu, Yesu maana yake ni wokovu. Jehovah's salvation, wokovu. Sasa tunapozungumzia Yesu tunazungumzia wokovu. Wokovu maana yake ni nini? Wokovu maana yake ni usalama. Wokovu maana yake ni usalama, maana yake ni kuhifadhiwa. Kwa hiyo tunaposema Yesu maana yake ni usalama. Tunaposema Yesu ni usalama. Sasa baada ya anguko, mwanadamu alikuwa haki yake ni kufa. Yaani baada ya mwanadamu kuhasi pale Eden, kwa sababu aliambiwa hakika utakufa. Kwa hiyo haki ya mwanadamu ilikuwa ni kufa. Sasa tunapozungumzia kifo, kuna aina tatu ya vifo. Kuna aina tatu ya vifo. Ya kwanza ni kifo hichi ambayo tunakufa na unazikwa. Mwanzo 2:17. Ukienda pale utapata. Mwanzo 2:17 anasema hivi, kifo cha kwanza, kifo cha kwanza kabisa hichi ambacho Mungu alitoa, Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Na Abili alikufa alipouliwa na kaka yake Eden, Kaini, pale alikufa akazikwa. Hicho ndio kifo cha kwanza. Kifo cha pili, hicho unaweza ukatubu na ukafa ukaenda mbinguni. Hicho unaweza ukatubu ukafa ukaenda mbinguni. Kifo cha pili, kile kitabu cha Efeso 2, maandiko yanasema hivi, lazima tujifunze kidogo. Maandiko yanasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Unaona, mlikuwa wafu. Nanyi mlikuwa, kwa wale wanaofahamu mambo ya tenses, nanyi mlikuwa wafu, maana yake mlikuwa, si sasa, sio present, sio sasa, mlikuwa, maana yake kabla ya kumjua Yesu Kristo mlikuwa mmekufa, mlikuwa mmekufa. Paulo anawakumbusha wa Efeso ya kwamba kabla ya kumjua Kristo walikuwa wamekufa. Na ni kitu gani kilikuwa kimekufa? Walikuwa wamekufa, maana yake ni kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho, walikuwa hawana ushirika na Mungu. Kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili mstari, sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi, mstari wa kwanza maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hili ni kanisa la Sardi, na hii ilikuwa ni Asia tu, Asia tupu. Waefeso Asia, Sardi, Smyrna ilikuwa ni Asia, ambapo Paulo alienda kufungua kanisa huko. Lakini maandiko yanasema una jina la kuwa, maana unatembea, watu wanakuona uko mzima, lakini umekufa nafsini mwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna ushirika na Mungu. Hiyo pia unaweza ukatubu.
Lakini kuna kifo cha tatu. Kuwa makini na hapo. Kifo cha tatu ambacho Biblia inasema kifo cha pili, Ufunuo sura ile ya 20. Ufunuo 20, kifo cha tatu. Ufunuo 20 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: bahari ikawatoa waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa liwakalo moto, katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ufunuo hiyo hiyo 21 mstari wa 8. Angalia wanayetupwa hapo, wanayekwenda hapo, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waoga na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mauti ya kwanza unakufa, unazikwa. Mauti ya pili unakufa, maanake unakuwa hauna ushirika na Mungu, lakini ukitubu ushirika na Mungu unarejea. Na ule ushirika unaporejea, maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine ile sura ya Mungu inarejea kwako. So kama wale ambao maandiko imeorodhesha 21:8 Ufunuo watatupwa katika lile ziwa, ni wapi ambapo wale ambao sura ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo inaporejea wanakwenda? Kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, ni wapi ambapo wanakwenda? Kwa sababu wale wamekwenda kwenye ziwa la moto pamoja na Ibilisi na malaika zake na mapepo na kila kitu. Wale walimwamini Ibilisi kwa kutenda kazi zake zile chafu ambazo zimeorodheshwa kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8. So kama wale wanakwenda kwenye lile ziwa la moto, ni wapi ambao watoto wa Mungu wanakwenda? Kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14, maandiko yanatuambia hivi. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi 14:1-2. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Leo ni jambo la msingi sana. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Kile ninachowaambia, kile ninachowaambia, huyu ni Yesu Kristo anawaambia. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kwa lugha nyingine, mahali ambako Mungu yupo ndiko watoto wa Mungu wanakaa. Mahali ambapo Ibilisi anapokwenda ndipo watoto wa Ibilisi wanakwenda. Tunakuwa watoto wa Mungu pale tunapomwamini Yesu Kristo. Sura na mfano wa Mungu unarejea. Sura ya Mungu ni haki, utakatifu, kweli na ufahamu. Mwanadamu aliyokuwa ameanguka, sura ya Mungu iliondoka, ufahamu wake ukavurugika, akawa compromise, maanake akapotoka. Angalia leo, mpaka utakuta watu kwenye mtandao vile wanavyokaa, wadada, vijana vile wanavyokaa, wengine watu wazima wana umri mkubwa wa kuheshimiwa, lakini hawana aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya akili, ule ufahamu ambao Mungu alikuwa amemuumbia mwanadamu ulitoka, ule ufahamu ulitoka. Angalia leo kwenye dunia leo tulioko, watu wanavyokaa, mienendo yao, wanaishi kwa maisha ya ajabu eh? Watu wako uchi na mama zao wako kwenye mtandao na wanaona, wanakuambia usiingilie uhuru nilionao, na jina lake ni Mkristo. Vijana, wazee, wenye umri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi kuondoa ile sura ya Mungu. Lakini sura ya Mungu inaporejea, sura ya Mungu inaporejea kwa kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo anapokaa ndani ya mtu anabadilisha maisha yale.
Kwa sababu gani? Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 maandiko yanasema kuna kitu cha msingi pale nataka ujifunze. Mstari wa 40. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40 maandiko yanasema hivi. 14 mstari wa 40 maandiko yanasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. So mtu manake mtu ile sura ya Mungu inaporejea, sura ya Mungu inaporejea, kama ulikuwa unaenda randomly, kama ulikuwa unaenda hovyo, kama ulikuwa unaenda kinyume, sasa yule mtu anaanza kupanga, mambo yake yanakuwa sawa. Wakolosai 3:17, kila mfanyalo mfanye katika tendo, kila mfanyalo katika neno mfanye katika neno, mfanye katika utukufu wa Mungu. Kila kitu kinafanywa inakuwa key point yako ni utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Sura ya Mungu imerejea kwako, na ile haki na ile sura ya Mungu inaporejea kwako, na sasa tunaitwa watoto wa Mungu, na tuna ahadi ya kwamba pale Kristo alipo, pale Mungu alipo, ndiposa na pale sisi tunakwenda. Kinachotupeleka pale ni kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sababu ya pili nisema lazima tupewe uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hapo hapo mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Neno uwezo maana yake aliwapa haki. Aliwapa haki. Maana yake aliwapa faida ambayo sio kila mtu anaweza kuwa nayo, wale waliompokea. Kwa sababu mstari wa 11 maandiko yanasema alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Alikuja kwa nani? Alikuja kwa Wayahudi. Kristo alikuja kwa Wayahudi wakamkataa. Anaposema bali, maanake lakini waliompokea, haijalishi ni Wayahudi au ni mataifa, haijalishi ni Wayahudi au ni sisi, waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo maanake aliwapa haki, kwa sababu haki yetu ilikuwa ni kufa na kutupwa kwenye ziwa la moto, lakini baada ya kumpokea tulipewa haki. Sasa ni kwa namna gani alitupa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu? Lazima tujue hiyo ni kwa namna gani. Kile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10 maandiko yanasema hivi. Warumi sura ya 5 mstari wa 10 maandiko yanasema hivi. Warumi sura ya 5, tuone ni kwa namna gani tunapewa hiyo haki ya kuwa watoto wa Mungu. Warumi sura ya 5 mstari wa 10 maandiko yanasema hivi: kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kutupatanisha tutaokolewa katika uzima wake. Anasema kwa maana, kwa sababu ikiwa tulipokuwa adui, maanake anazungumza na Warumi tayari wamemjua Kristo. Warumi tayari wamemjua Kristo, ndio maana anatumia neno tulipokuwa. Tulipokuwa adui tulipatanishwa. Tulipokuwa sisi ni maadui na Mungu, tulipokuwa hatuna ushirika kwa sababu ya dhambi, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti yake. Kwa lugha nyingine, kwa kupitia mauti ya Kristo tulipewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tuliokolewa katika uzima wake. Tuliokolewa. Maanake neno kuokolewa, maanake tulihifadhiwa. Neno sotoria, tulihifadhiwa wokovu. So si tu kupatanishwa, tulihifadhiwa pale ambako Mungu yupo. Tumehifadhiwa ili pale ambako Mungu yupo tuweze kufika. Neno kuhifadhiwa pale maanake tumehifadhiwa sehemu salama, kwa sababu tulikuwa tunaenda sehemu ambayo ni hatari katika ziwa la moto. Lakini anaposema kwamba baada ya kupatanishwa tutaokolewa, maana baada ya kupatanishwa tutahifadhiwa sehemu salama. Ndio maana ya watoto wa Mungu, pale ambapo Kristo yupo saa hii, Tutakapokufa na Kristo atakaporejea saa hii kwa ajili ya parapanda, tutaenda pale ambako Mungu yupo, sehemu salama, sehemu salama, sehemu salama, tutahifadhiwa sehemu salama. Lakini kile kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 16 maandiko yanasema hivi, Waefeso 2:16 maandiko yanasema hivi, 16, Waefeso 2:16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Akawapatanisha wote wawili, na wote wawili, kulikuwa kuna watu wawili pale waliopatanishwa na Mungu kwa mauti ya Kristo. Watu gani hao? Mataifa pamoja na Wayahudi. Mataifa pamoja na Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanajihesabia haki kwa njia ya Ibrahim, kwamba tunaye baba ambaye ni Ibrahim. Sasa wao wakawa wanajipa matumaini ya kwamba kwa njia hiyo Mungu ni baba yao. Ukienda kwenye Mathayo 3:9 pale utaona anawaambia Yohana Mbatizaji anawaambia, wala msiwaze ya kwamba mnaye baba ambaye ni Ibrahim, kwa sababu ya matendo yao. Sasa anaposema amewapatanisha, anaposema ya kwamba akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja, maana yake mataifa pamoja na Wayahudi katika mwili mmoja wa Kristo kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, uadui, ile dhambi, aliiua ile dhambi au aliondoa ile dhambi kwa njia, maanake dhambi ni uasi, kwenda kinyume na Mungu. So aliondoa kule kwenda kinyume na Mungu kwa huo msalaba. Baada ya hapo akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa nini amani? Kwa sababu walikuwa maadui. Kulikuwa hakuna amani kati ya Mungu pamoja na sisi. Kulikuwa hakuna amani pamoja kati ya Mungu pamoja na Wayahudi. Sasa kwa mauti ya Kristo akahubiri, baada ya kutupatanisha akaja akatangaza amani ya kwamba sasa ninyi ni watoto wa Mungu, kwa sababu sura ya Mungu imerejea kwenu kwa njia ya kumwamini. Tunapomwamini tunapewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Kwa namna gani? Kwa kupatanishwa. Ndio mstari wa 17 maandiko yanasema hivi, akaja mstari wa 19, 18, kwa maana kwa yeye sisi sote Wayunani pamoja na Wayahudi tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Katika roho moja. Na imeandikwa kwa herufi kubwa pale, R, roho, katika roho moja, Roho Mtakatifu. Hivyo so tunapozungumza kuwa watoto wa Mungu, maana yake ni kwamba tunapewa uwezo, tunapewa haki. Hakuna jinsi tunaweza kutumia nguvu ya kuwa watoto wa Mungu. Hatuwezi kutoa sadaka nyingi kuwa watoto wa Mungu. Hatuwezi kufanya miujiza mingi kuwa watoto wa Mungu. Hatuwezi kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwa watoto wa Mungu. La hasha. Ni kwa njia ya kupatanishwa kwa mauti ya Kristo. Kwa maana Jumapili ni siku ya ushindi, siku ya ushindi kwa wale ambao wamefanywa kwa watoto wa Mungu. So kwa Yesu Kristo tunapatanishwa, lakini sababu ya mwisho anasema lazima tuzaliwe na Mungu kwa njia ya imani. Lazima tuzaliwe mara ya pili, sio tu kuamini jina lake, kupewa uwezo, kupewa huko uwezo kote kumekaa, Ndani ya kuzaliwa. Maanake ni lazima tuzaliwe na Mungu kwa njia ya imani. Kwa lugha nyingine, lazima tuzaliwe mara ya pili. Yohana mstari wa 13 pale kwenye Yohana 1 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa si kwa damu. Maana yake nini? Waliozaliwa, maana yake watoto wa Mungu hawajazaliwa kama vile watoto wa binadamu wanavyozaliwa. Watoto wa binadamu ni lazima akutanike mwanamke na mwanaume ndio apatikane mtoto, na asili yake inakuwa ni mwanadamu. Watoto wa wanadamu maanake ni lazima akutanike mtu wa kike na wa kiume. Ndio maana maandiko yanasema waliozaliwa si kwa damu, maanake sio kati ya mwanamke na mwanaume, wala si, anasema hivi, wala si kwa mapenzi ya mwili, si kama vile wanadamu wapendavyo, wala si kwa mapenzi ya mtu, wala si vile mtu anavyopanga, bali kwa Mungu. Watoto wa Mungu wanazaliwa vile Mungu anavyotaka, sio vile vile mimi ninavyotaka au wewe unavyotaka. Na watoto wa Mungu hawazaliwi kama mimi na wewe vile tunavyozaliwa. Nikodemo akamuuliza Yesu, Yohana 3 mstari wa 4 anasema hivi, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Huyu alikuwa ni mwalimu wa walimu, Farisayo Nikodemo. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Maana yake yule aliyozaliwa na mwanadamu asili yake ni mwanadamu, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Yule aliyozaliwa kwa mapenzi ya Mungu asili yake ni Mungu, haki, utakatifu, kweli na ufahamu. Tunazungumzia kilichozaliwa kwa Roho ni roho, maana kilichozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kilichozaliwa kwa makusudi ya Mungu ni roho, maanake asili yake ni ya kiungu. Asili yake ni ya kiungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile sura ya Mungu, ile sura ya Mungu. Sasa mstari wa 5 anaposema, Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, kwa maana yake ni maji. Maji ni kitu ambacho ni, je, ni ubatizo? Sio ubatizo hapa, sio ubatizo. Maji maana yake neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Kwa nini ametumia mfano wa maji? Maji ni uhai. Ukifuatilia kutafuta maana ya maji, ni kitu cha maana sana, ni kitu cha msingi. Sasa Nicodemus, Yesu Kristo alikuwa anamtaka Nikodemo aelewe ya kwamba neno la Mungu lisipomzaa yeye katika ufalme wa Mungu hawezi kuurithi. Ule mstari wa 18 pale, ule mstari wa 18 maandiko yanasema hivi, mstari wa 14 anasema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Sikiliza ili mstari wa 15. Mstari wa 15 maandiko yanasema, kwa sababu kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele, manake awe mtoto wa Mungu. Kilichozaliwa Yesu, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, manake kwa neno la Mungu. Tunapozaliwa, manake tunapoliamini neno la Kristo, manake katika ufalme wa mbinguni tunazaliwa kama watoto. Kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:22, tumalizie pale. Waraka wa kwanza wa Petro 1:22, maandiko yanasema hivi. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 22, maandiko yanasema hivi: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, kwa kutii kweli, mkiisha kutakaswa, mkiisha kusafishwa, katika roho zenu kwa kutii kweli. Kweli nini? Neno la Mungu. Kwa kutii neno la Mungu, hata kufikiria upendano wa udugu usio na unafiki. Anasema hivi, na basi jitahidini kupendana kwa moyo, mstari wa 23. Kwa kuwa, neno kwa kuwa, kwa sababu mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumuyo hata milele. Mwanzo 1:1, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno ni Mungu. Kwa nini neno? Kwa nini neno? Yesu Kristo unapokuta mahali anatafsiriwa kama neno, maana yake neno linaelezea kitu au jambo. So kama Kristo ni neno, maana yake Kristo amekuja kuufunua mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa maana hiyo Yesu Kristo kama ni neno, maana yake Yesu Kristo amekuja kuelezea mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Ni kwa namna gani tutafanya ili kuwa watoto wa Mungu? Ndio hichi Petro anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Maana yake mbegu iharibikayo nini? Maana yake si kama wanadamu wazaliwavyo, kwa sababu wanadamu ni mbegu inayoharibika, maana yake inakufa, inakufa, bali kwa ile isiyoharibika, yaani kwa neno la Mungu lenye uzima lidumu hata milele. Neno uzima pale, Kristo, breath, maana yake uzima, anaweka uzima ndani ya mtu anapomwamini. So tunapozungumzia kuzaliwa mara ya pili, kile kitabu cha Warumi 10:17 anasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Tunazaliwa mara ya pili kupitia neno la Kristo. So vile neno la Kristo linapotuagiza, ndio maana amesema hivi, mstari wa 23 hapo, mstari wa 22 hapo anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli. Tunapolisikia neno la Kristo, tunapolipokea neno la Kristo, tunapolikubali neno la Kristo, katika ufalme wa mbinguni anazaliwa mtu. Na anapozaliwa mtu, maana yake anakuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Mambo matatu ya msingi nimekuambia. Jambo la kwanza, lazima tuamini jina lake ili kuwa watoto wa Mungu. Lakini pia lazima tupewe uwezo, kwa sababu hatuwezi kuwa watoto wa Mungu kwa sababu tulishakuwa mbali kwa ajili ya dhambi. Ndipo Yesu Kristo akaja akafa Ijumaa, Jumamosi na siku ya tatu Jumapili akafufuka. Lakini pia lazima tuzaliwe na Mungu kwa njia ya imani. Mungu leo haya ninakushukuru kwa ajili ya neno zuri ambalo umetubariki. Umesema na wapendwa hawa, umesema nao ewe Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako peke yako. Utukufu wako Bwana ukakurejee wewe. Mimi ulinipa tu kama fursa, tumwa asio na faida. Ukabaki wewe na ujumbe huu ukabaki ndani ya masikio ya watu wako, vile wanavyotoka na vile wanavyoingia. Ujumbe huu e Bwana ukazidi kuwafundisha, haswa tunapoendelea kwenda kutafakari katika Pasaka hii kufufuka kwako. Maanake tunapokaa katika hali ya kutazama na kutafakari kifo chako, tuelewe ya kwamba ulituzaa kupitia kifo hicho katika ufalme wako kwa njia ya imani. Naomba pia kwa ajili ya maisha yao, kila mmoja hapa ana mahitaji katika jina la Yesu Kristo, awe ni kijana, awe ni dada, awe ni mama, awe ni baba, kila mmoja ana mahitaji. Ndio maana umekuja hapa kusikia neno lako, lakini pia ninaomba kwa ajili ya mahitaji yao. Wiki hii Bwana, wanapotoka na kuingia, wanapokwenda na kurejea, watoto wao mashuleni na manyumbani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa ajili yao. Wale ambao ni wagonjwa wako mahali hapa hawana amani, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili yao. Tembea nao, neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu awabariki.